Mchezo huu unasubiriwa kwa hamu kubwa, lakini kubwa tunataka kuliona ni kuona matokeo yanapinduliwa ama inakuwa vinginevyo tofauti na hivi ambavyo yalivyo hivi sasa. MO DEWJI ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, naye pia anaonyesha kuiombea Simba dua kuelekea kwenye mchezo huu ili iweze kufanya vizuri. Tutakubaliana kwamba Simba hakika imeliheshimisha sana soka la Tanzania, achana na ushiriki wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya eda ya muda mrefu, walikuwa wakifungwa 5 ugenini, wanapindua matokeo kwa Mkapa. Hii ilijenga hofu kwa timu pinzani kila wakifikiria mechi za hapa Dar es Salaam. Kinachoikuta Simba kule South Africa, naamini hata wao pia wanajuta au pengine bado hawaamini, kama ilivyo kwa baadhi ya watu wengi ambao pia ofisa habari kutoka idara ya habari Ale Ali anauliza nini kimetokea kwa Simba mechi iliyopita. Sijamjibu maana hata mimi sina majibu, ila mengi na msingi wa swali lake unawasilisha maswali ya wapenzi wengi wa soka Afrika ambao wameanza kupendezwa na kichi ambacho kilichofanywa na Simba kumaliza kinara hatua ya makundi. Soka safi nyumbani na ugenini, kutoa wachezaji kwenye vikosi vya wiki na kadhalika. Hoja ya wengi wanakosoa ubora wa ligi yetu, wanasema Afrika ya Kusini ina ligi bora sana. Kweli wao wana ligi bora, lakini hata yetu pia ni bora ukilinganisha na ligi zingine zote ukanda wa CECAFA. Ukiniuliza kama Simba atamfunga Kaizer Chiefs 5 au zaidi ya kufuzu nusu finali, jibu langu la haraka ni hapana, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Kila nikipata mitaani huko namna wanavyojisikia, wanavyosikia wana Simba wanavyoishiba timu yao na imani walionayo, wanafanya moja tu na niamini kwamba ushindi wa Simba inawezekana. Haji Manara ni mmoja tu. Namna alivyoiandika Simba vifuani mwa wanasimba hakuna kulifuta hilo. Kwangu mimi naamini malipo stahiki kwa Manara ni kuiona Simba inafuzu nusu fainali siku hii ambayo hatokuwa sehemu ya watazamaji 10,000 pale kwa Mkapa kutokana na msiba wa bibi yake. Kama binadamu hajakamilika, lakini moja ya zuri lake ni kulifanya soka la Tanzania sio tu Simba ilizungumzwe kama inavyozungumzwa sasa. Hakuna Simba imara bila maneno ya karaha na ya Yanga, na hakuna Yanga imara bila kero za Simba. Timu zenye upinzani wa jadi zipo, hivyo tusilazimishane uzalendo kwenye utamaduni huu. Ni kama vile ambavyo Simba ilivyoenda Misri, mashabiki wa Zamalek wanaunga mkono, ila alama nzuri Simba mmetuandikia Tanzania na kufika kwenye ardhi ya ugeni, hususan nchi ukanda wa Afrika Kaskazini, kwa kupewa heshima ambayo hata siku moja timu kutoka Tanzania haikuwahi kupewa. Kila laheri kwenu hii leo. Simba wanayo nafasi kubwa ya kuonesha Tanzania, lakini Afrika Mashariki pia, kwamba wao ni watu ambao kwa kiasi kikubwa pia wanaweza wakafanya kitu kikubwa kwenye mchezo huu, na katika mtazamo mkubwa zaidi pia wakiweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo inatarajiwa kuweza kuwa hivyo, na matarajio makubwa pia ya watu yakitarajiwa kuweza kuwa katika taswira hiyo hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anafikiri nini na ni kwa nini pia tunaweza tukashuhudia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikachukua nafasi katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa wa nguvu ya vuta ni kuvuta kwa pande zote mbili na kuweza kuwa kwa pande zote kwa maana ya taswira tofauti tofauti, lakini kubwa ni kuweza kufikia kile ambacho kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wa aina yake. Lakini kocha Gavin Hunt upande wa Kaizer Chiefs anasema tunaanza na mchezo mwingine upya, maandalizi tofauti, mchezo utakuwa mgumu. Kwa mazingira hapa Simba ni mazuri, lakini hakutakuwa na mabadiliko makubwa upande wa kikosi, tutakuwa na kikosi almost kile kile, ndivyo ambavyo anaeleza, akionyesha fika kabisa kuweza kuingia na mbinu tofauti, lakini wachezaji wakiwa ni wale wale, kwa maana switching na vitu vingine kama hivyo, huwa na vitu ambavyo vitu vitaendelea kuchukua nafasi na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Kocha mkuu wa Kagera Sugar mkoani Kagera Francis Baraza amesema kuwa Simba wana nafasi kubwa ya kupindua matokeo kwenye mchezo wao wa marudiano hata robo finali ligi ya mabingwa Afrika unatarajiwa kupigwa leo Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa. Simba ina kazi kubwa ya kupindua matokeo kwenye mchezo huo ambao ilikubali kipigo cha goli 4-0 kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Afrika Kusini, ikiwa ni kipigo kikubwa kwa timu hiyo msimu huu kwenye mashindano yote. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Simba wanayo nafasi kubwa ya kupindua matokeo dhidi ya Kaizer Chiefs kutokana na rekodi yao wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani.
pia aina ya wachezaji walionao na kikosi hicho. Wachezaji kama Chama, Cleotas, Luis Miquissone, Morrison Bernard na Mughal Chris ni baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo muda wote kutokana na uwezo mkubwa walionao. Kikubwa waingie tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba hawaruhusu bao la mapema kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza, alisema Baraza. Simba ataingia kwenye mchezo huo wakisaka rekodi yao ya mwaka 1979 ambapo pia walifanikiwa kupindua meza ugenini mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mufulira Wanderers ya Zambia wakati huo. Yote haya ni mambo ambayo yanatarajiwa kuweza kujitokeza katika mchezo huo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja nami nitayatazama ama nitaweza kupitia na kuona kile ambacho wewe unakifikiria kuelekea kwenye pambano hili ama mpambano huu ambao kwa kiasi kikubwa pia unatazamiwa kuwa moja kati ya pambano kubwa na la pande zote mbili, kwa maana ya kuangalia timu zote mbili zinahitaji kuweza kufanya vizuri, kwa maana upande wa Simba lakini pia upande wa Kaizer Chiefs wanataka kuendelea kuhakikisha rekodi yao inasalia pale pale. Lakini leo lazima tucheze kufa kupona. Wachezaji wapo tayari kupambana, wapo tayari pia kufanya maajabu. Hakuna kinachoshindikana. Kocha Didi Gomes da Rosa akiyazungumza maneno hayo yenye ujasiri wa kutosha kuelekea kwenye pambano hiyo ama mpambano huu ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki, lakini pia wakitaka kushuhudia ama kuona kitu gani kinaweza kuchukua nafasi. Kaizer Chiefs wanaonekana kama wana mchecheto wa kujihami sana. Inawezekana kuna kitu waliwafanyia Simba, kwa hivyo na wao wana hofu wasije kufanyiwa, maana siku zote anayemjua mchawi ni mchawi. Au Simba kuna mambo waliyakuta kwa mzee Madiba lakini hawakusema. Au Kaizer Chiefs wanacheza na akili ya Simba kwamba kama kuna kitu kinataka kufanyika wahisi wapinzani wamesha jua, maana wamekuja na stori nyingi sana, mara hawana imani na waamuzi, baadaye wakasema hivyo sio kazi yao, wakasema kuhusu corona. Na hisi wanajaribu kufanya kila kitu ili watu wawe makini na huu mchezo. Ni kitu kizuri kwao kucheza na saikolojia ya watu wanaowazunguka huu mchezo. Ni moja ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa sana pia kuelekea kwenye mchezo huu. Mchuma janga hula nduguze baada ya kipigo pia bondeni, Simba wanaweza kuepuka janga la kutolewa kwenye klabu bingwa Afrika. Wenyewe wanasema ama zetu ama zao. Wewe unasemaje? Simba Kaizer Chiefs kwa Mkapa. Unaweza pia ukatazama kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi klabu bingwa barani Afrika hii leo. Moja ya mchezo unaozungumzwa sana pia, kama ambavyo nasi tunaujadili hapa, mimi na wewe tunazungumza mawili matatu kuweza kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaendelea kuchukua nafasi na taswira ya moja kwa moja ya mchezo huu na mengine mbalimbali. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ya kile utakachokuwa ukiandika kuendana na mchezo huu, na unaweza ukasema hello Tanzania, hello Africa, hello everyone, happy CAF Champions League Games Day. Ningekuwa sehemu ya Gomes, huyu mwamba angeanza kwa maana ya Meddie Kagere MK14 the Terminator. Ndio mchezo unaotazamwa zaidi, ndio mchezo unaozungumzwa zaidi, ndio mchezo ambao umepewa jicho zaidi, na hivyo pia tukisubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika zaidi ya cha ziada kwenye mchezo huu na kocha Didi Gomes mtaalamu, nini ambacho anakuja nacho na mengine mbalimbali. Unaweza pia ukaniandikia maoni yako nami nitayasoma.